Mawili tu kwa sababu tuko wengi na wakati umeenda. Kwanza kabisa ninawashukuru nyinyi wote, hasa vijana Gen Z vile mmejitokeza hivi. Yale mambo ambayo tumeona hapa, eti kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi anataka kutuzuia tusikuje hapa, mimi nasema hiyo sio aibu, hiyo ni ujinga tu, kwa sababu tumechagua demokrasia. Yaani kwani nyinyi wote hapa Kakamega vijana ni watoto wa gavana? Eti sasa akuje kuamulia nani mnasikia na nani mnakaa na yeye? Hapana bwana. Mwende mumwambie huyo kiongozi kwamba desturi ya saa hii na Kenya vile iko sasa ni kwamba tuwe na demokrasia, tusikizane sisi wote. Yeye ako na ruhusa kuwa na mkutano wake hapa, na kama akitaka hata atembee mpaka kule Kisii akuwe na mkutano huko, aongee na watu wamsikize. Hiyo ujinga ya kuambia watu wetu watuzuie tusikuje hapa, sasa sisi wawache kabisa hiyo maneno, ama namna gani? Alafu wananchi niwaambie hivi, hii maneno hii ndio tunataka kutoa katika taifa letu tukufu la Kenya. Siasa hii ya mambo zamani ya watu ambao wamekaa kwa viti ambao wamechaguliwa na wananchi, sasa wamegeuza hizo viti zimekuwa ni mali yao wao wenyewe. Eti sasa wao ndio wanaamua ni nini kinafanyika and so on and so forth. Tusikizane tafadhali. Na nyinyi vijana nataka kuambia hivi Gen Z, safari hii tukifika kwa kura, unajua tumekuwa tukisema occupy parliament, occupy this. Safari hii tu occupy leadership kabisa. Mchukue kadi, muende mugombee viti ya MCA, muingie kule ndani, we occupy leadership. Tuingie pale ndani. Itakuwa kampeni ya ku-occupy leadership na vijana wa Kenya. Kwa sababu nyinyi si wa kabila. Nyinyi hamfanyi ushenzi kama huo eti mzuie watu wengine wasikuje hapa. Kweli mtakubali maneno kama haya? Mnakubali eti watu wazuiliwe kuja hapa? Hapana bwana, sisi ni ustaarabu. Kenya imefika mahali imefika. Over 60 years since independence. Hatuwezi kuwa eti sasa tumeingia maneno ile ya uchafu ya zamani, eti kuna mtu anaamua nani ataenda wapi katika taifa letu tukufu la Kenya. Mumwambie huyo mzee wetu amepotea, na kama anaweza kwenda sijui kwa kanisa ama wapi kutubu, aenda atubu hizo dhambi zake huko, awache kusumbua sisi. Tumekubaliana? Basi ya mwisho, wananchi sisi tuko hapa kwa sababu tunataka kuhakikishia hivi, tunataka kurekebisha shida zilizoko katika taifa letu tukufu la Kenya. Haya mambo ambayo mnaambiwa hapa eti factory zetu zimeuzwa and so on, kwa nini tusijue hadharani ni akina nani wamezinunua? Waweke hao makaratasi hadharani tujue directors ni akina nani. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo wakubwa wanachukua mali ya wananchi, wanajifanya kupitia kwa wale watu wengine huko nyuma, wanaleta shida hapa. Mtakubali hiyo? Mnakubali kunyanyaswa? Basi sasa tukae pamoja tuokoe nchi yetu kutoka kwa hawa watu.
Mimi nimekuja kusikiza ground. Sikuwagi na kazi ingine Kenya. Kazi yangu ni kusikiza nini? Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hapa ni one time. Hapa wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe Kaongo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya kutenga, aende asiende? Kakamega aende asiende? Wacha nione watu ya Kakamega anasema aende, aende, aende. Sasa huyu Kasongo kwa sababu haelewi mimi ni your cousin, alikuwa anasema because nimemwambia asiue watoto, mimi ni mkabila. Anasema mimi sitoki kwa mlima. Hapa ni Murang'a, hapa ni Kiambu, hapa ni Meru, hapa ni Nyandarua, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Riggy G ako hayuko? Riggy G ako na wafuasi Kakamega hana. Wapi wafuasi ya Riggy G hapa Kakamega? Wewe Kasongo umepotea. Umeiba mali ya Kenya mpaka umechanganyikiwa. Si ndio? Sasa mimi wacha nimueleze nikiwa hapa Ingo. Please my cousins. My cousins. My cousins. I care for you. Nyinyi makuzo mumetumika vibaya na hii mzee ya Bondo. Si ndio? Kila mwaka mmempigia kura, ameenda, ameuza, ameingia serikali, amewacha nyinyi kwa mataa.
Alikuja hapa wakati ya Azimio akasema Azimio ikipata serikali Oparanya atakuwa waziri wa pesa, si ndio? Akaingia kwa serikali ya Ruto akapatiwa kiti ya waziri wa pesa, akachukua akapatia mtu ya kwao John Mbadi. Huyo Oparanya akapatia minister for Hustler Fund. Si ni minister Hustler Fund? Ni madharau, si madharau? Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza watu ya Ingo, huyu Kasongo ameulizwa na mtu, wewe Kasongo, Riggy G alikusaidia pale mlimani na kura milioni 4 yote imeenda, utachaguliwa namna gani? Akasema mimi sina wasiwasi, mimi nimejipanga na huyu Tinga. Hii kura ya Mlembe ameniuzia, nimelipa yeye tayari. Nyinyi mumeuzwa na Tinga, mumeuzwa na Tinga, mumeuzwa na Tinga. Watu ya Western, tafadhali, nyinyi mumetafuta serikali miaka mingi kupitia kwa hiyo broker. Nyinyi sasa mchanuke. Nyinyi hamuna watoto wamesoma. Sasa tuko hapa na gavana Natembeya. Huyu bado tosha. Mkimtuma kwa meza ya kitaifa atawakilisha nyinyi au hapana? Mkituma Eugene kwa meza si mko sawa? Mkituma hii kijana yangu Cleophas Malala si mko sawa? Sasa nyinyi watu ya magharibi, I want to challenge you today. Please unite behind your three leaders. Ndio wakuja tuketi tukubaliane vile tutaunda serikali, si ndio? Mnajua mwaka wa 2002 Mwai Kibaki aliposhikana na kijana Wamalwa, serikali ilipatikana haikupatikana? Kazi ilifanyika haikufanyika? Sasa tukishikana na nyinyi tunaweza kujikuna. Tushikane tusishikane? Makazi ni waongee wasiongee? Wapendane wasipendane? Waunde serikali pamoja wasiunde? Sasa watu ya Kakamega, huyu Kasongo mimi namuelewa. Si nilikuwa na yeye? Si nilikuwa na yeye? Sasa mimi nikija hapa nimwambie ni mwizi, ni mwizi si mwizi? Si mimi nilikuwa na yeye? Sasa pale kwetu kwa mlima tumempanga vizuri. Unajua hii mtu ameiba pesa iko na makonteina, anatembea naye na magunia. Sasa makuzo, nataka nichanue nyinyi, sitaki hii pesa ipite nyinyi. Nimchanue nimsichanue? Nimchanue? Makazi ni wakichanuana iko makosa. Sasa pale kwetu alipanga anakuja, tukamwambia wewe Kasongo ni sawa, sisi ni wafanyabiashara, tumemalizana na wewe, lakini mkutano tutakuja. Kuja mkutano yako ni 1000. Kuja tu na tunalipwa kwanza kabla kutoka nyumba. Hiyo tumemaliza. Kupiga makofi uongeze 1000 ingine. Kucheka, kukuonesha meno yetu uongeze 2000. Sasa mkutano yako kupiga makofi na kucheka ni elfu ngapi? Kasongo anyolewe asinyolewe? Akija mtamnyoa. Unajua hii mtu hii pesa msiwache aende na yote. Hii pesa ameiba ni mingi. Sasa ametuma ile mtu yake. Ile mtu yake anaitwa Faruk. Amejaa hapa na pesa. Ile mtu alipiga Soprano makofi. Alimpiga hakumpiga? Sasa akija hapa na Soprano, nyinyi mjipange. Mkiambiwa na Liguru uende mkutano ya Kasongo, unamwambia kabla sijatoka unipatie pe. Mumechanuka au mjachanuka? Sasa tutaunda serikali pamoja. Tutaunda serikali pamoja. And let me tell you the people of Kakamega, msijali, sisi mumeona hii timu. Kasongo anaomba usiku na mchana ati tukosane, si ndio? Hata anapanga na Tinga aende kutafuta wachawi Nigeria, bila tutakosa. Sisi tumeshikana hapa na tumekubaliana saa hii hatuna haja kujua ni nani. Kitu ya kwanza ni kuunganisha kila mtu awachane na Kasongo. Tumekubaliana. Hapo mbele tutatoa kiongozi wa kupambana na Kasongo. Wakiamua ni huyu Fred Matiangi, tutaunga yeye mkono, si ndio? Wakiamua ni Stephen Kalonzo Musyoka, tunaunga yeye mkono. Wakiamua ni Eugene Wamalwa, tunamuunga mkono. Wakiamua ni Riggy G mwenyewe anaungwa mkono. Bora tutoe mtu mmoja.
Mimi nataka niongee nao viongozi wenzangu. The mood in the country. Yule kiongozi atajiondoa kwa hii mlengo, siasa yako Kenya itafika mwisho. That is the mood in the country. Si tumekubaliana? Na huyu Kasongo anatutumia maspies kila siku ajaribu kutugawanisha, lakini tumeerevuka. Sasa hii kijana anaitwa Cleophas, deputy party leader ya DCP. Mtapanga yeye ama nimpange huko Nairobi? Yeah? Mtampanga? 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 Mnapangia yeye namna gani? Governor wa Kakamega apate asipate?